Pokea kikamilifu, utapokea 100% baraka zako na amani yako na uzima wako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo jaribu kupima sana kupokea kwako. Jaribu kupima sana. Kama huwezi kupokea kwa uhakika, Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Kile anachokisema ndio hakika. Haleluya. Unataka kupona, amini mtu wa Mungu 100%. Haleluya. Amini mtu wa Mungu kana kwamba umeona Yesu pale pale. Tuko pamoja? Hakuna haja ya kutafuta Yesu. Unataka kumtafuta wapi? Naye anasema akishampeleka mtu, mtu akimpokea amempokea yeye. Kwa nini tunataka kuongeza siasa zetu, maneno yetu, mambo yetu? Anasema mtu ampokee yeyote ninayemtuma. Sio mtu maalum sana, mtu yeyote. Tuko pamoja? Haleluya. Unataka kupona? Unataka kupata muujiza? Basi pokea mtu ambaye ametumwa na Bwana Yesu. Pokea mtu aliyetumwa na Bwana Yesu. Utaona ishara mara moja. Utaona kazi za Mungu zikifanyika mara moja. Maisha yako yatabadilika mara moja. Haleluya. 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 Unataka ujana wako utokee? Basi jaribu kuiseti hiyo imani yako sawa sawa, ili uwe unapokea 100%. 100%. Haleluya. Haleluya. Kupokea 100%. Ukiweza kupokea, nimekuambia ni kuamini au kusadiki 100%, kusadiki kwa moyo wako wote. Tuko pamoja? Kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Na Bwana ametupa ishara. Haleluya. Hata hakumleta Yesu pasipo ishara, na hawezi kusimamisha nabii pasipo ishara. Tuko pamoja? Na ishara hizi zitafuatana waaminio. Nabii akija kuna ishara zinafuatana naye. Haleluya. Kuna watu watapona, kuna watu watapata amani, kuna watu watapata uzima, kuna watu watapata baraka, kuna watu watafunguliwa kutoka vifungo vyao vya giza, kuna watu watapata amani. Hizi ndizo ishara zinazokuonyesha huyu ni mtu wa kupokelewa huyu. Haleluya. Haleluya. Kama hujaziona kazi usinifuate, kwa sababu hata mimi siwezi kufuata kila mtu. Tuko pamoja? Mimi siwezi kufuata kila mtu. Nifuate mami, nifuate Ikaji, nifuate nani, nifuate nani, na mimi sijaona kazi, sifuate kila mtu. Haleluya. Siwezi kufuata kila mtu. Hiyo ni kawaida yangu. Tangu nimekaa hapa hata sifuati kila mtu. Na kuangalia sana ndio nikufuate la kwako. Na kuchunguza sana. Una msimamo gani ndio nikufuate. Sababu ni mpaka utakapokuwa na msimamo. Na mimi msimamo usiopingika. Haleluya. Ninamjua niliyemwamini. Haleluya. Na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake mpaka siku ile atakaporudi. Haleluya. Kwa hiyo kuamini kwako kwa moyo wako wote, kusadiki kwako kwa moyo wako wote kutakupa maisha yako kwanza kabisa kufanyika kuwa mwana wa Mungu, la pili kujua njia zote za Mungu, na la tatu kufanikiwa au kuponywa kwa maisha yako kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hizo ni faida za mtu anayepokea, na kinyume chake ni hasara za watu wasiopokea. Kwa hiyo ina maana hawawezi kufanyika kuwa kabisa watoto wa Mungu, wala hawawezi kuzijua kabisa njia za Mungu, wala hawawezi kabisa kufanikiwa. Hiyo ni kinyume chake. Tuko pamoja? Ninakuomba sana, jaribu kuitune imani yako sawa sawa, ili ufikie kupokea kikamilifu. Kama unataka kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa na kumwagika, na wewe pima kikamilifu imani yako kwa mtu wa Mungu aliyesimamishwa mbele yako. Wewe pima kikamilifu. Lakini kama unababaika babaika, hakuna matokeo tutakayoona kwako zaidi ya maanguko.
Pamoja? Utakuwa na maanguko, ndio yatakuwa ushuhuda wako. Yatakuwa ushuhuda wako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakuomba sana, Mungu mwenyewe hawezi kufanya kazi tu mwenyewe. Mungu afanye tu kazi mwenyewe. Ukitaka kuona kazi za Mungu mpaka uwe na mtu unayemwamini. Tuko pamoja? Unataka kuona kazi za Mungu katika ndoa yako mpaka uwe na mtu unayemwamini. Katika maisha ya ujana wako mpaka uwe na mtu unayemwamini. Katika maisha ya nyumba yako mpaka uwe na mtu unamwamini. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya kazi tu hewani. Tangu mwanzo hajawahi kufanya kazi hewani. Ndio maana unawaona manabii ndio waliotenda kazi za Mungu zote. Mungu akitaka kufanya kazi popote huinua mtu wake. Haleluya. Je, utaweza kumwamini 100%? Ukimwamini unapokea yote. Yote unayoyahitaji, na kila mtu anayo mahitaji. Tuko pamoja? Kila mtu anayo mahitaji. Mungu akitaka kuokoa taifa anainua mtu. Akitaka kuokoa mkoa anainua mtu. Akitaka kuokoa nchi anainua mtu. Haleluya. Haleluya. Huenda mimi sijaitwa kwa ajili ya taifa, huenda nimeitwa kwa ajili ya mkoa. Huenda sijaitwa kwa ajili ya mkoa, huenda nimeitwa kwa ajili ya kijiji. Mimi sijui. Haleluya. Lakini watakaoamini hawa ndio watakaopona hao. Watakaoamini hawa ndio watakaofunguliwa hao. Watakaosadiki hawa ndio watakaopokea miujiza yao. Kesho kicheko kitakuja nyumbani kwako. Haleluya. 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 Kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 7. Somaji atusomee tu, tusisimame, tumeshasimama inatosha. Amos 3:7 soma.